Utakuja kupata majibu ya kwamba ninachokizungumza mimi kina ukweli gani. Ila angalizo, hili jambo utambue kwamba ni siri yetu kati ya mimi na wewe. Lazima utapata majibu sahihi.
Nitaweza kweli?
Utaweza mwanangu, ila kikubwa ni kwamba umakini unahitajika mama. Mama, umakini unahitajika. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Jamani, Melisa yangu anaumwa. Nimemuona Melisa anaumwa shemeji, nilijua unanidanganya, kumbe zaili shaili anaumwa. Nimemtazama usoni na mimi alivyonitazama nimegundua kuna kitu hapa kinaendelea. Kwa sababu mimi nina uzoefu na hivi vitu. Naelewa elewa kwamba kama kuna mambo ya udizunga, kuna mambo fulani fulani yanaenda kinyume na sheria yanaendelea hapa kwa Melisa wangu, anataka kunitolea roho. Jamani, Melisa wangu anataka kumua hivi hivi mchana kweupe, wanakuja hao wakizombizombi. Melisa wangu anaumwa. Jamani.
Shifu, shigufua. Shifu kwa kichwa kichichie. Chufu tu kichwa kichwa chichia. Hatuwezi kuelewana hapo mchina, mpe mkalimani hiyo, mpe simu mkalimani hiyo. Sijakaribisha bado maneno yako ya Kichina sijajua bado vizuri bosi. Shifu machunga kalimani, shifu mpe kalimani hapo. Sadiki mkalimani wa Mchina. Mimi nimekuja huku kwa mjomba huku, Rufiji huku ehe. Sasa huku nimekuja. Tatizo limeanzia wapi? Nimemwambia mjomba nitafutie nyoka. Lakini mpaka sasa hivi mjomba yeye anazungusha tu. Kwa hiyo nashinda kumuelewa, lakini mimi mpango wangu bado uko pale pale. Lazima Chatu apatikane. Mimi nataka hiyo hela, nina shida nayo. Mimi kwa mjini naishi maisha magumu kweli kweli, nina shida na hiyo hela ya huyo Mchina.
Ni kweli shemeji, dada ana hali mbaya. Yaani hata hivyo jana usiku alikuwa analalamika mara kichwa, mgongo, tumbo, yani mwili wote kiufupi unamuuma. Hata hivyo kaamka miguu imevimba.
Ndio. Sio kama analalamika hivyo na kulalamika wewe, hata mimi nilipofika tu ndo kilio chake kikubwa iko mgongo unapasua, mguu unawaka moto, kiuno kimekamata, yani kichwa kinapasua, anasikia mlegevu, mwili unakuwa laini laini. Sasa basi, nataka nikupe jambo la haraka haraka la kulifanya. Wazungu wanasema first aid. Sawa? Yani ni kitu cha kwanza cha kumsaidia mgonjwa. Tafuta kijani cha mvumbazi.
Ndio maana hapo sasa tulikuwa tunaongea hapo, unaona ananichanganya Kichina, unaona huyu biashara itakuja kuwa ngumu sasa hivi. Ndio maana nikamwambia mpe Sadiki hapo, mpe mkalimani wako kakupa wewe simu. Kwa hiyo mwambie wewe kwa Kichina sasa hapo, mwambie vipi? Yaani anipe kama wiki moja tu, kama wiki moja tu anipe. Atakuongea na mie? Sasa nitaongea naye nini mimi Sadiki, mimi simuelewi huyo, mimi napata naye tabu kwenye kumuelewa huyo Mchina. Analazimisha mpe nitaongea naye popote.
Ukishafuta kijani cha mvumbasi, tia maji, nenda kamuogeshe. Alafu akojoe mkojo wake mwenyewe, aurudishe chwa na aache paka ukauke.
Umesema mkojo?
Ndio, unashangaa sio akojoe mtu mwingine, yeye mwenyewe afanye shwa, alafu akishakojoa aurudishe mwenyewe fyap na paka ukauke, umnawishe nawishe, umpake pake usoni nini, ndio nachomaanisha.
Basi sawa shemeji, nimekuelewa.
Hamna noma. Usikate tamaa. Nipo shemeji yako, nakwenda kupambana. Melisa yangu atapona. Mary yu atapona, Melisa wako jamani.
Chahu. Hi. Sio kwa kichwa kichwa. Sio kwa kichwa kichwa. Nakuja baada ya wiki moja. Bosi nataka kunichanganya. Chatu akifika kule milioni 16 mimi ndio nitakuwa nipewe. Sasa huko nikimpiga mtu milioni 2, 14 ya kwangu. Alafu Mchina atakuta maneno mengi, lakini Sadiki atanitetea.
Kwa kweli hali inapendeza. Nikizungumza hali inapendeza, namaanisha inapendeza sana. Nimetumia nguvu kubwa sana kwa uwezo wangu wa hali ya juu kufanya miundombinu kuhakikisha kwamba nawatilia fitina kati ya mtoto na baba ili kusudi waweze kufarakana. Na katika miundombinu hii nimefanikiwa tena kwa 100%.
Yaani umefanya kila kitu kimekuwa rahisi, yaani lile jambo lilokuwa gumu lile sasa hivi ni jepesi kabisa, au unasemaje?
Ni kweli, maana hata kikao cha jana kilichofanyika imezungumziwa kuhusu Chatu na tumepewa baada ya siku 3 tu ili jambo likamilishwe.
Sawa. Kupitia mikakati hiyo na hiyo hali ambayo wewe umeizungumza kwamba tumepewa muda siku 3, ndio maana mimi ikanipelekea kufanya miundombinu kuhakikisha kwamba wanagombana, na nina uhakika kwa 100% lazima watafarakana. Nilichokifanya kwa yule mtoto, lazima atakuja kugundua baba yake nini anachokifanya. Akigundua tu mfarakano umeingia. Kwa hiyo hali hii sisi itakuwa inatupelekea wepesi sana kwa mambo yetu. Sasa basi, pamoja na hayo yote, hivi ninavyokuambia sasa hivi, furaha niliyokuwa nayo kwa vile jinsi ambavyo nina uhakika kabisa naenda kufanikisha, bado kitu kimoja tu ni mimi kukutana na Jagali Jagali, na yeye tuweze kujua mwenzetu mikakati yake imefikia hatua gani. Na baada ya hapa nikinyanyuka hapa, lazima niende kwa yule mtoto nikaangalie, je, alichokifanya kimeenda sawa na amefikia wapi, kuhakikisha mambo yetu yanaenda sawa. Au mnasemaje kwa hili jamani?
Ni kweli kabisa.
Nadhani mmenielewa. Sawa. Haya, mimi sina la ziada. WRK RR Kitumbi. Mmenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Halo mama. Shikamoo. Mama, unarudi lini? Mama, mimi naogopa sana, maana hapa jana kaja mzee Mageto na kaongea vitu vya ajabu sana na nitishia, alafu usitoshe uchawi ulionipa mimi na nguvu ulizonipa ni ndogo sana kwangu, kwa mimi naogopa.
Kuna vitu vingi sana ambavyo tumezungumza na shemeji kuhusu hilo tatizo lako, na kikubwa amesema kwamba kuna sehemu anaenda akaliangalia hilo tatizo lako, ajue anakusaidia vipi.
Sawa, hamna shida. Ila nilikuwa naomba twende nitembeze tembeze, yani ninyooshe mguu, maana maumivu nazidi kuwa mengi na kipindi ambacho ulikuwa haupo.
Yeye hitaji lake anamtaka binti yake. Ah, basi sawa, ngoja niende sasa hivi. Sawa mama.
Kuna mdudu alitokea hapa na mama, naogopa kiasi kikubwa sana. Sasa tukienda kujitembeza huku tusiende safari ya mbali, ili asije kutokea kule tukashindwa kukimbia bure. Si unajua mimi na maumivu ya mguu.
Kama ni hivyo sawa, basi twende nikupeleke.
Ah, Bwana Gede, nimekuja nina shida. Na shida yangu naona wewe ndiyo utaitatua kwa sababu ulikuwa na shida kama hii niliyokuwa nayo mimi kwa dada yako Nyakindole. Alikuwa anaumwa hohe hahe. Hospitali hapaonekane jambo, nyumbani ndo matatizo yanazidi. Paka amekuja mtaalamu hapa, nadhani amemsaidia na mambo amenyooka. Sasa basi, kupitia huyo mtaalamu naamini na mimi utanisaidia kwa kipenzi changu Melisa. Melisa anaumwa. Melisa hali mbaya, Melisa halali, Melisa hali, Melisa mtu akulia, yani ni mnyonge. Melisa akogi sasa hivi.
Ina maana shemeji, hata wewe umeamua kunisaliti. Umeruhusu vipi rafiki yako Kisofa aanzishe mahusiano na mwanamke mwingine?
Hebu ngoja kwanza niteme mate kushoto alafu nifikie kulia. Katika mashemeji ambao mimi nawaheshimu, wewe ni mmoja wapo. Nakuheshimu sana shemeji yangu China Plaza. Sana. Na siwezi kufurahia nikiona mahusiano yako yanavunjika. Siwezi kufurahia. Alinifuata mimi Kisofa, na baada ya kuniomba ushauri, ushauri niliompa ni kwamba inabidi aweze kuachana na mwanamke mmoja.
Kwa sababu ya Kikoga anaumia. Kwa hiyo naomba unisaidie chonde chonde, nipo chini ya mguu wako, nimekuja kwako wewe, ndio rafiki yangu wa faida. Wewe ndio rafiki yangu wa faida.
Gusa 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 Kisofa. Kula ganzi meza kofta.
Nimepoa, nimekula ganzi, nimemeza kofta. Mjanja wewe.
Unajua Nyakindogo kwa alikuwa anaumwa na alitokea mtaalamu akaamua kunisaidia. Mpaka hivi sasa ninavyokuambia dada yangu ni mzima wa afya. Lakini unajua kijiji hichi kinapenda sana kuzusha mambo na kuongea vitu ambavyo hawana ukweli navyo au hawana imani navyo. Ila nitakusaidia kwa kuwa mtaalamu huyu hapa hapa mtaani.
Na awe na mwanamke mmoja. Sasa sikutaka kujua anaachana na nani, lakini furaha yangu nisingependa aweze kuachana na wewe, kwa maana wewe ndiye shemeji, na kuna wakati unanistiri, unajua nikiwa na ubao unanistiri. Sasa siwezi nikafurahia nikiona mahusiano yako yanavunjika. Labda nikupe ushauri tu, kama kweli unampenda Kisofa, jaribu kufanya kila namna, kila njia, ili mradi uweze kutetea penzi lako. Sikufundishi uweze kwenda hata kwa mganga wa kienyeji, la hasha, lakini kuna wakati mpenzi anatengenezwa. Anatengenezwa katika mifumo gani? Sijajua utatumia mbinu gani, kama utatumia KKS, I don't know, utatumia KDS, I don't know. Alinifundisha mwanangu Da Crazy.
Tugange ajayo. Yalopita si ndwele. Kama mtu anaenda kusema hiki, kama mtu anaenda kusema hiki, wao, mimi nimekuja hapa kwa sababu na rafiki yangu, sina kuja kumwangalia hapa mgonjwa. Kwa hiyo ukitaka kunishirikisha na watu, yani unataka kuniunganisha na familia nyingine eti na watu wa nje, mimi na wewe vitu hivi tofauti. Mimi na ni marafiki tulipotokea mbali, nisaidie mie. Kwa hiyo tayari mwenzio ninakula ugali pasina kachumbari, samaki namuona kwenye daftari kachorwa pia. Melisa anaweza kafa muda wote, ala tudai.
Basi sawa, ondoa shaka katika hilo. Huyu ni mtaalamu wa uhakika kabisa, na ninavyokuambia anatibia magonjwa yaliyokuwa ya nje mpaka ya ndani kabisa. Kwa hiyo usio na shaka.
Hapo nyoa Kongo anasema bamutu bakongo kunyavu pinye. Yaani nasikia kama unanitekenya.
Kula ganzi meza kofta.
Aha. Ina maana kile kitu ambacho nilichokifanya niko sahihi. Safi kabisa.
Embo aste aste, roti roti asina sipo. Umefanya nini?
Nilichokifanya nadhani rafiki yako Kisofa atakuja kukuambia.
Unajua wanawake ni mama zetu, lakini kuna wakati hawa hawa wanawake wanakuwa na roho ngumu. Sasa sijajua atakuwa amefanya nini, lakini mpaka ukisikia kipenga itabainika tu.
Bwana Mageto, habari yako?
Safi sana.
Bwana Mageto, kwa kweli yale mafuta ambayo nilikuomba siku zile na ukanisaidia, kwa kweli umenisaidia kitu cha maana sana. Hapa nilipo nimefarijika na nimefanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo sina budi kukupa pongezi. Hongera sana bwana.
Ara Kitumbi, mimi nakufahamu sana na bado mdogo sana kwangu wewe na hao vinying'inya wenzio. Yaani wewe wa kunifuatilia mimi katika mambo yangu unanitafuta nini?
Chatu eh eh, chatu oh oh, chatu eh. Chatu eh, chatu, chatu oh. Chatu eh eh, chatu oh oh, chatu eh, chatu, chatu eh, oh, chatu, chatu unatisha tu, chatu, chatu unafanya watu chatu.
Ah, Melisa, bado unaona unatingishika mdomo. Na bado sasa ukiendelea kunifuatilia kwenye anga zangu na maisha yangu, na hakikisha na kuondoa katika kijiji hiki. Sijui unanielewa? Mwenda wazimu mmoja wewe.
We dada vipi? Mbona unaongea vitu ambavyo havieleweki?
Sasa nikwambie tu kwamba yote uliyoyafanya mimi nayajua na nimeyaona. Umefanya nini kwa mwanangu? Umeongea nini na binti yangu? Umempa kitu gani? Yote mimi nimeyaona.
Bwana Mageto, hizo taarifa unazozungumza mbona za kigeni, alafu hazina usahihi wowote. Kama kuna mtu amekwambia haya, si ya kweli.
Usichokielewa wewe ni kwamba Tumbalingala sihitaji mtu wa kuja kuniambia lolote. Huwaga naona kila kinachofanyika. Mimi ni mzee sugu niliyokubuhu. Sasa kama unaendelea kunifuatilia, endelea kunifuatilia, ila cha moto utakiona na dume la kosi anakuhusu,
Wewe siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Muulize vizuri wewe uliofuatana naye, mimi ni nani? Sijui umenielewa? Alafu kingine, hunijui, sikujui. Na ukitaka kunijua, muulizie vizuri wewe. Mwendawazimu wewe.
Kijijini visa majanga, wachawi fitina na wanga.
Unamjua? Jamila mdogo wangu, huyu ndiye Kunde mwanamke wake Kisofa. Sasa alivyoongea anamaanisha nini? Ina maana kuumwa kwangu anahusika.
Ndio jibu hilo dada. Si unamwona?
kwa sababu wewe na hao vinying'inya wenzio wote bado ni watoto wadogo sana, hata ubwabwa wa shingo haujatoka nyinyi, japo unajiona una ndevu nyeupe, lakini kwa haya mambo, kwa mchezo huu unaouanza, utanijua kama mimi ni nani,
Uchawi una mambo mengi kijijini kwetu, uchawi unatesa watu.
Mambo yameharibika, mipango imeharibika, mambo hayawezi kuwa sawa hata kidogo. Amemwambia nani huyu? Amejuaje huyu?
Nilikwambia siku ile unavyoenda huko acha jeuri dada yangu. Ama kweli mchuma janga ula na wakwao.
Jamila, umeona tukio limenitokea, unakuwa unanisimanga na wewe.
Kimenikuta.
Unanisimanga. Kwa hiyo mimi sina kwa kukimbilia, hadi wewe ndugu yangu unanisimanga.
Siku tu. Aya basi twende tuondoke.
Mimi napitia maumivu mangapi? Kwa nini Kunde nifanyia hivi jamani?
Basi twende.
Mungu wangu, niache, niache, unanisimanga. Mimi sitaki wewe kunisimanga. Unajua naumia mimi dada yako hapo unanisimanga hivi.
Sasa Melisa unajiweza?
Mama Mungu wangu.
Hebu acha uchulo bwana, twende.
Nahisi na maumivu imezidi ni.
Na kama katuona alikuwa wapi? Sasa hali hii inanipa mashaka makubwa. Yaani nimefeli kwa kitu kidogo kama hichi kweli? Alafu anasema anajua kila kitu. Mageto. Alafu ananiambia hao watoto wadogo wenzako. Yaani mimi mtoto mdogo. Iko haja ya mimi kwenda kukutana na wenzangu na kuwafahamisha hili, kujua nini cha kukifanya. Hatuwezi kushindwa. Babu Harakei RR Kitumbi. Sishindwi kitu. Shuwai.
Mdogo, nimekuja kwa taarifa mbaya.
Taarifa mbaya tena?
Ndio. Hivyo ninavyokuambia hivi, jana mzee Mageto alikuja na kaongea maneno mengi ya vitisho kwamba anamtaka binti yake.
We. Sasa yote hayo ameyajuaje?
Mimi sifahamu na sijui yani kajuaje na sielewi tufanye nini.
Mbona mambo yanakuwa mabaya, yanaharibika?
Sielewi ni yangu.
Mungu wangu.
Habari zenu?
Salama.
Naona mpaka kikao.
Mbona wangu wangu?
Vipi, kuna mtu huko?
Kwa mna mtu.
Sawa. Sasa hapa nilipo mimi nimechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa?
Ndio, tena nimechanganyikiwa kweli, kwa sababu zile taarifa nilizokuambieni Tayari zinaenda ovyo, yaani zinaenda vibaya, namaanisha zimeharibika. Lakini katika kuharibika kwake, mimi nimekutana na Mageto. Mageto tumezungumza mazungumzo mengi sana. Miongoni mwa mazungumzo yake yanaashiria wazi kabisa kwamba mimi wakati nazungumza na binti yake ametuona.
Tuna wasiwasi, wasiwasi, tuna wasiwasi, wasiwasi.